Dunia hii. Na mtu mwenye uchungu na mtoto peke yake nchi hii ni rais tu. Wengine wote nyinyi mmezaa kenge, na ndio maana bungeni mmeitwa kenge. Sasa sikilizeni nyinyi makenge niwaambie. Nyinyi makenge nisikilizeni, nyinyi makenge hapo mbele. Nyinyi makenge meza kuu nisikilizeni nyinyi. Kwa nini tumeitwa makenge? Kwa sababu hata mambo yanayohusu maisha yetu, hata mambo yanayohusu maisha yetu, yanahusu vifo vya wenzetu, hatujawa serious kwa sababu sisi ni binafsi. Nchi hii inatafunwa na dhulma, inatafunwa na ubaya kwa sababu nyie wananchi nyie mmechagua kuwa binafsi. Mnaogopa kuchukua hatua madhubuti, na ndio sababu utasikia hata msajili anatishia kufuta Chadema, msajili anaondoa viongozi wa Chadema. Sio kwa sababu sisi tuna makosa, ila ni kwa sababu nyie mnafikiri sisi tunacheza kidalipo. Huyu ni rais wa nchi, huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Gwajima ameongea hoja za msingi. Anasema katika kipindi cha miaka mitatu minne wakurugenzi wa usalama wa taifa zaidi ya watatu wameondolewa. Anasema watu wanatekwa, polisi haichukui hatua. Anauliza hao watu wanaoteka watu na polisi hawachukui hatua, hao watu chini yake juu yake wako nani? Nimeona Zanzibar amekufa shehe mmoja ameokotwa huko Pemba, sio? Nimeona alikuwa ni mjukuu wa nani? Mjukuu wa Mufti ameokotwa Zanzibar huko. Sasa nyie mlioko hapa, nimalizie. Nyie mlioko hapa, hasa Waislamu, kuna kampeni chafu inapita kwenu kwa msikitini, na alianza hali yapi kule Singida? Mnaambiwa Islam ndugu yake Islam. Sikiliza, haki ndugu yake haki, haki ndugu yake haki. Kuna mashehe wamenyongwa. Shehe Ponda ameandika au mashehe walionyongwa sio Wakatoliki. Sisi Waislamu na Wakristo nchi, siku mkiacha kugawanywa kwa udini, na hiyo kazi inafanyika sana sasa. Hebu niambie, Katoliki wanatoa tamko la kutaka tume huru, unashangaa kuna mashehe wanainuka kupinga kwa sababu hawa Katoliki washenzi. Nimeona shehe mmoja Dar es Salaam kule anasema atakayemnyoshea Mama Samia kidole anaitwa nani yule shehe? Alisemaga nani Magufuli ni Yesu. Nani anaitwa shehe? Anasema atakayemnyoshea Rais Samia kidole aparalyze. Sikiliza, huyu shehe huyu mtanikumbusha Moshi. Haifiki Disemba huyu. Haifiki Disemba ataparalyze huyu. Haifiki Disemba huyu. Haifiki Disemba. Rais Samia, ndugu zangu, Rais Samia ni rais wa nchi, sio mama yetu, sio shangazi yako, sio bibi yako. Nchi kieleza mama, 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 sio mama yako. Rais Samia akikosea ataambiwa kama rais wa nchi. Wananchi wamemwajiri ili afanye kazi kwa mujibu wa sheria na katiba. Hatuna kizuizi chochote cha kumwambia rais akikosea, tutamwambia. Tutamwambia. Sasa naomba niwape namba ya M-Pesa ya chama chetu. Kila mtu achukue namba ya simu. Kila mtu achukue. Mnao namba Chadema? No. 0744. Hiyo ya hela mimi msaga ndio hitaji hata asubuhi. Hiyo yani hapo mimi nitaanza na 0744 44 69 69. Naomba nirudie. Hiyo unaweza kurusha sasa hivi hela. 0744 44 69 69. Andika tu Chadema M-Pesa. Ukituma itaandika Chadema HQ. Chadema HQ. Maana yake imefika sehemu sahihi. Kijana ukiwa umekaa baa unapata kinywaji, kabla hujaongeza cha tatu na cha nne, rusha hata buku mbili. Ukiwa unakula kuku, uko na mrembo mnapiga story, akikuomba hela kali shilingi 40,000, mwambie suka yebo yebo 30,000, tena rusha Chadema. Sio? Tukijali hivyo kila mtu tutaweza kutembea nchi nzima kutoa elimu tunayoitoa. Nawashukuru sana. Asalamu alaykum, Mungu awabariki sana.
People! Basi bila ya kupoteza muda, naomba nimlete mwenyekiti wetu wa baraza la wanawake awasalimie, na hapo hapo amlete makamu wetu wa mwenyekiti bara Mheshimiwa John Heche. Mheshimiwa mwenyekiti wa karibu sana.
Moshi mjini mnanidai na nitawalipa kweli kweli. Hamjambo kwanza? Hamjambo kweli? Sana. Mambo? Tulia, sifundishwi baba. Hapa ndo nyumbani kwao. Sawa? Mheshimiwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti bara, meza kuu itifaki nimezingatia. Ndugu zangu wana Moshi mjini, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo tumfuate aliko, eh? Asanteni sana ndugu zangu wana Moshi. Limezima. People! Msitanie Moshi, hii sio Moshi ninaijua mie, naomba turejee tafadhali. People! Chadema! Chadema! Asanteni sana wana Moshi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara, hii ndio Moshi ninaijua mimi. Moshi ya watu wenye kujielewa, Moshi ya watu wenye msimamo, Moshi ya watu wazalendo katika eneo lao. Naomba mjipigie makofi tafadhali. Ndugu zangu wana Moshi, mimi nafahamu kuwa nyinyi hamuhitaji mwelekezwe nini cha kufanya. Nyinyi ni watu wa mabadiliko, kweli si kweli? Sasa mimi ninachotaka kuambia na kuwakumbusha kitu kimoja. Hii ni nchi yetu, ndiyo nyumbani kwetu, hivyo tuna haki na wajibu wa kufanya lolote tunalolitaka kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Nchi yetu imejengwa katika misingi ya udugu na mshikamano, lakini haya sasa yote hakuna katika nchi yetu. Nchi yetu imekosa demokrasia ya kweli. Hakuna demokrasia ya kweli, na ndiyo maana leo hii ndugu zangu wana Moshi tumekuja kwenu mtuunge mkono na no reform, no election. No reform, no reform. Kama hakutakuwa na mabadiliko ya sheria mbalimbali za uchaguzi, tunasema hakuna uchaguzi. Hatuwezi kuingia katika uchaguzi watu wetu wakienda wakapotezwa. Hatuwezi kuingia katika uchaguzi kura zetu zisimamiwe. Hatuwezi kuingia katika uchaguzi tukaenda kupigia kura viongozi ambao tunawahitaji wasitangazwe. Tunataka uchaguzi wa haki na huru. Ndugu zangu wana Moshi, kina mama wenzangu, tusimame kwa pamoja tudai mabadiliko ya sheria mbalimbali ili kusudi na sisi kina mama tuweze kuwa katika sehemu ya mabadiliko ambayo tunayotaka. Serikali ya CCM ni madhalimu, hawafai. Badala yake sasa wanatuambia sisi Chadema tunaogopa uchaguzi, kitu ambacho sio kweli. Na ndiyo maana tunasema Sisi hatuogopi uchaguzi, bali tunadai haki za wananchi zilizokosekana ndani ya miaka 63 kwa sasa. Tunahitaji mabadiliko ya sheria za uchaguzi ili kusudi tuweze kuingia uchaguzi. Wananchi mwende mkamue nani hasa nataka kuongoza. Atakayeshinda ndiye atakayetangazwa. Lakini hii serikali yetu sasa hivi imekuwa hatuna viongozi waadilifu, badala yake wanakuwa viongozi ambao wenye maslahi yao binafsi. Sasa sisi Chadema tumesema hapana. Tumekuja kwenu ndugu zangu wana Moshi, tuungeni mkono na no reform no election. Matokeo yake mtayaona baada ya kupatikana mabadiliko sheria mbalimbali za uchaguzi. Ninachotaka kusema kitu kimoja, kina mama, nchi yetu sasa hivi inaongozwa na serikali na mama. Matukio mengi sana kipindi hiki cha katikati yanatokea. Watu wanauawa, watu wanatekwa, watu wanafanyiwa mambo yaliyokuwa sio mazuri. Sasa mimi niweze kusema kitu kimoja tu, kumwambia mama, toka hadharani kukemea haya. Kama huhusiki, zungumza ili ukweli ujulikane. Watanzania wanataka kujua ukweli, ni nani hasa anofanya matendo hayo. Kama wewe huhusiki, jivue na dhambi hii mama. Muda huo unao, nafasi hiyo unao, wewe ni amiri jeshi mkuu mamangu. Mheshimiwa Rais, toka hadharani, kemea haya ambayo yanaendelea kufanywa na mapolisi wako na vyombo vya usalama, ikiwa wewe uhusiki mama. Naweza kusema kitu kimoja kutoka sasa. Kina mama wenzangu, naomba niseme kitu kimoja. Kina mama wenzangu, muda ndio huu.
Hii inaweza kuwa moja kati.
Tupazeni sauti zetu, tudai mabadiliko ya sheria mbalimbali za uchaguzi ili tuweze kuwa sehemu ya kwenda kugombea nafasi mbalimbali, tuweze kuwa sehemu ya maamuzi, lakini pia tuweze kupata viongozi wanaotokana na ridhaa ya wananchi wenyewe. Sasa ndugu zangu, people